As we all understand that in ODM we have two fractures, and those fractures kila mtu anavutia kwake. And recently Edwin Sifuna has claimed that there is no any negotiation that they are going to make with William Samoei Ruto. If there is power sharing, even Raila Odinga when he was alive hakutaka what the now the people wenye waliachia chama wanataka, and he was directly referring to Gladys Wanga. Just listen.
Kama nyinyi kule Luo Nyanza mumeshamaliza mambo ya 2027, hiyo ni sawa. Labda nyinyi muko na akili mnasonga haraka. Sisi msituharakishe. Sisi kama jamii ya Mulembe mambo ya 2027 hatujaamua. Na namba ya pili, sisi kama wana ODM tumesema uamuzi wa jinsi chama kitaenda kwa mwaka 2027 hautafanywa na viongozi wachache hapa juu. Tutakuja kwa hao wananchi tuwaulize mnataka tufanye namna gani. Na huo uamuzi, mimi kama katibu nataka nitangaze hapa, wanachama wa ODM hawajafanya uamuzi wowote wa kuunga mtu yoyote mkono mwaka wa 2027. Baba mwenyewe alituambia chama cha ODM kina uwezo wa kutoa rais Kenya hii. Wewe ukienda kutuambia unaenda kuunga mtu mwingine, baba alisema tukuulize, who told you? Sisi wana ODM hatujatuma broker yoyote kuketi na mtu yeyote kuzungumza mambo yoyote kuhusu serikali yoyote. Ukikutana na mtu anakuambia anataka kukuuzia chama ya ODM, huyo ni tapeli. Hatujatuma mtu yoyote. And I want to make it very clear, Senior Counsel anajua kitu inaitwa caveat. Tunaweka caveat kwa shamba ambayo inaitwa ODM. ODM is not for sale. The thing that made Baba a great leader, he used to consult everyone, all of us. My only advice to the leadership of the party is let us consult. Mheshimiwa Oburu Oginga, I want you to succeed and I want you to avoid these people who tell you ati wewe utapeana direction peke yako, kwa sababu wanajua wanaweza kukukona mahali wakufungie mahali waseme wewe ndio useme hivi vitu. Usikubali vile Mheshimiwa Kajwang' amesema kuja hapa Lugari, na mimi hapa Lugari najua ni watu ya one term, hata usikuje kuuliza, watakuambia utembee kila mahali, utembee kila mahali. Ukuje Bungoma tukuambie Bungoma ni one term, ukuje Nairobi tukuambie ni one term, alafu tufanye uamuzi kama chama. Consultation is the most important thing. Wanaongea ni kana kwamba uamuzi wa nani tutaunga 2027 mumeshafanya. Mulifanyia wapi? Mulihusisha nani? Mulisemea wapi? Mimi kama katibu mkuu wa chama, I know for a fact we have not made the decision on how we are going into 2027. Na hiyo decision we will make it together. Tutafanyia sisi wote. Nani nyinyi mumetuma mtu waongee na Ruto ati watuongezee nafasi? Hatujatuma mtu yeyote. So Mheshimiwa party leader, kuna watu hapa walikuja hapa wanafikiria hatujui kwamba walikuwa kule Kilgoris kwa mkutano na Ruto. Alafu wamekuja hapa wanaanza kutuambia ati sasa wanataka mazungumzo rasmi ati ya ODM na UDA ati tugawane viti. Viti gani unagawana bwana? Baba alituambia chama hiki kikijipanga tunaweza kutoa rais. Nyinyi mnaona hakuna rais Western? Huko Luo Nyanza hakuna rais. Huyu Kajwang' tukimwagika nyuma yake hawezi kuwa rais. So hao ambao wanazungumza wangoje uamuzi ufanywe na wanachama ndio wakuje kutuambia. Ukishafungulia fisi imeingia ndani ya zizi la ng'ombe ama kondoo yako, utaambia hiyo fisi ati uanze na hii kondoo usianze na hii. Si inafyeka yote? Nyinyi ndio wenye kufungulia UDA mlango ya nyuma, wameingia mpaka kwa bedroom. Muache kulialia vile mliwafungulia.
And now Gladys Wanga, she did not just sit down. She also came out with a response. Just listen to Gladys Wanga.
Kwa hivyo sisi kama chama cha ODM tumeona hiyo opinion poll, na opinion poll imesema ya kwamba umaarufu ya ODM inaongezeka, na sasa ODM sahii tukizungumza, ODM ndio chama ambayo iko na umaarufu zaidi hapa Kenya. Na vile mimi huwa husema ODM ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. Kwa hivyo tukiendelea mbele, na kwa sasa tuko ndani ya broad based government, kwa sababu nuneno gino nango. Sisi kama chama ambayo iko na umaarufu zaidi tunajipanga kutoka kwa grassroots tukienda juu, Na sisi tunataka wale watu wengine wote pia wajipange. Tukiendelea mbele tutakuwa tutakaa kwa meza. Sisi tutakaa kwa meza tufanye negotiation. Hatuwezi enda katika coalition bila kusema watu wa ODM watapata nini. Kutoka Vanga mpaka Turkana. Hiyo ni ODM yote. Lazima tutajipanga. We will have to negotiate any agreements moving forward into the next election. Na tuko tayari. Na mimi nasikia viongozi wakisema viongozi wa jamii hii, viongozi wa jamii ingine, wasizungumze hapa, wasizungumze pale. Sisi kama chama ni chama cha kitaifa. Na sisi kama viongozi pia ni viongozi wa kitaifa. Mimi nitazungumza kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama, nitazungumza Vanga, nitazungumza Turkana, nitazungumza Kakamega, nitazungumza Kwale, nitazungumza kila mahali kama kiongozi wa kitaifa wa chama cha ODM.
And in case this is your first time coming across us, kindly please click that subscribe button, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. This ODM leader should just sit down and know how are they going to mend their fractures, or rather to mend their fences. If they were to work with William Samoei Ruto, let them go. Waanze kufanya kazi na William Samoei Ruto. Not that this camp wanasema they are working with William Samoei Ruto, the other camp now led with Sifuna, they are now drifting away, we are not boarding that vehicle. So what is which is which? Wewe kama unaona like this is the party, the direction is taking is not favoring me whatsoever, get out, enda form your own other party, do things that you want to do. But sasa isikuwe tu, we have those people that are in ODM but hawajielewi wako wapi, either wanavutiwa huku wanarudishiwa huku, even they don't understand which is which. Edwin is saying this, Wanga is saying this, Oburu is saying this, Ida Odinga is saying this. They should also start to speak one language. And if you see that actually nimekaa hapa but things is not even favoring me, si lazima ujilazimishe kwa mtu labda hakutaki. Let me say that you say that you have seen a lady, you have started to seduce that lady. Then you realize that this lady mambo yako hataki, unasema hivi, yeye anasema hivi, unasema hivi, you have to walk out and go. Si lazima that you will keep there, unatuma text, they ignore you, do you say this, others say that. Sifuna, you should now see that if things is now tough for you to be in ODM, you better quit as early as now so that you can start to do your own things. And from where I sit, I know that ODM will support William Samoei Ruto in 2027. ODM will not be in opposition. And I think these things, Simba Arati once said that ODM is not going to be in any opposition.
Tujipange 2027 lazima tukue katika meza ya uongozi wa nchi hii. Hatuwezi. Wana ODM oye! Wana ODM oye! Hatuwezi tena kurudi katika opposition. Hatuwezi rudi tena opposition. Mimi nimeona watu wakifa. Nimeona watu wakifa tukiwa maandamano kule Nairobi. Mtu anapigwa risasi, anawekelewa juu ya bonnet yangu. Watu wamelemaa, watu hawana manyumba kule Kisumu, Nyalenda, watu waliuawa. Tafadhali, mtu yoyote ambaye atadhania kwamba atavunja chama cha ODM, tutakuvunja mapema.
And the only way ODM they are going to survive, they are going to survive in government kwa sababu Raila Amolo Odinga left them in government. Eh? And now there is no way that this opposition that I see, they can kick out William Samoei Ruto in office, meaning that Ruto will come back in 2027 and still ODM will be there. So Edwin Sifuna, if you want to work With opposition, it's now high time for you. You have to quit early with those people that are not even comfortable in ODM, so that mwachie ODM, they can now replace someone there, or rather they can do their own stuff without internal conflict. That is my thought, guys. Drop your thoughts in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.